Borders zilikuwa zimefungwa. Tanzania tuko kwenye red list, red zone, statistics za COVID cases hazipo, unahangaika, embassy wanasema hamna visa. So from the minute, hata kabla ya kubook ticket, every single step, be prepared for the unexpected all the way mpaka unafika uwanjani, unakuwa surprised, bado wanaendelea na maandalizi. Ukiangalia mazingira ya uwanja unaona kwamba this is not the CAF standard, wanakuambia hamna washabiki, ghafla unaona watu 1,000, 2,000, wanawaambia kuna COVID protocols, then unaona asilimia 50 ya watu hawajavaa barakoa na kule kuna cases 5,000 kwa siku. So be prepared for every unexpected thing to happen. Unaweza kuwa na plan na kile ambacho umepanga kuifanya, 90% of the time it will not happen. Nigeria, I would say, similar to Congo, it is the most disorganized, I think, in our football recent history in terms of planning.
Unaweza ukampigia simu wala kina Mkomo ukamaliza nayo hivyo na sahihi pale pale.
Lazima uwe na extra buffer. So kikubwa waambie waje na extra cushion of people, extra cushion in terms of funding, but also extra days to be prepared for the unexpected. That's it. That's my only feedback and advice to them.
Kwa maelezo ya Babra, maana yake kwamba wanatakiwa wachukue tahadhari za kutosha.
Ya, kana nje ya kiwanja ni pagumu kuliko ndani. Na hiki ni kitu cha ni maendeleo bwana Alex, kuona kiongozi mkuu wa Simba anawashauri Yanga nini cha kufanya badala ya kufurahia tu acha waende wakafungwe. Tunaona kuna step tunaanza kupanda hizi ngazi, kwa maana kwamba yeye kiongozi anashauri kile ambacho alikiona na sio kuacha tu bana, waache nao wakapambane ili mimi nionekane ni mtendaji bora kuliko wao. Kwa hiyo naona ni kitu kizuri na mpira unakuelekea sasa, umetoka kwenye oya oya.
Okay, sasa hivi unakwenda Bana, hebu hizi dakika zetu zilizosalia.
Pole pole unaondoka.